Nimesoma habari ya watumishi wa TRA kuvamiwa, kupigwa na gari lao kuharibiwa na wananchi ambao walidhani kwamba watumishi hao walikuwa ni watekaji. Pole kwa watumishi hao wa TRA ambao kwa bahati mbaya wamekumbwa na kadhia hiyo wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Lakini kwa bahati mbaya, that's what happens. Wananchi wanapohisi kwamba hawako salama na hakuna mtu anakuja kuwasaidia, matukio ya utekaji yameongezeka sana. Imekuwa kawaida mno na watu wanachukuliwa katika mazingira ya kawaida kabisa, na wananchi hawaoni kama wanasaidiwa. Na baya zaidi ni kwamba hawa watekaji wanakuja na magari ambayo yanaonekana ni official, wanajitambulisha kwamba ni watu wanatoka kwenye mamlaka zilizoaminiwa kulinda usalama wa wananchi. Ikiwa wananchi wanahisi kwamba hawako salama na hakuna mtu anakuja kuwasaidia, wananchi wataanza kuchukua hatua wenyewe. Sitashangaa kama wananchi wengi sasa wataanza kumiliki silaha. Sitashangaa wananchi wakianza kujikusanya na kuanza kutengeneza vigilante groups, kwa sababu itakuwa kwamba no one is coming to protect us, no one is coming to rescue us, we've got to do something. Sasa inawezekana wanaofanya hivi vitu wanadhani kwamba wanatia watu hofu, lakini inawezekana kweli wanatia watu hofu. Mimi naogopa sana. Wapo watu wengi ambao wanaogopa sana kwamba what if this happens to me? Kwa hivyo ni kweli kwamba wanatia watu hofu, lakini madhara yake ni kwamba inatengeneza pia usugu, inatengeneza ujasiri pia kwa wananchi kusema kwamba we have to do something, kwa sababu tukilala wote tunaondoka. Kwa hivyo hivi vitu have to be stopped. Huu ni ukatili huu wa kuteka watu, kuumiza watu, it has to stop, kwa sababu madhara yake ni makubwa na ni mabaya sana, ni mabaya mno. Uholela huu ukiendelea, utakuja uholela wa upande wa wananchi kujaribu kutafuta namna ya kujikinga na kujidhatiti. Kwa kweli, isiposimama matukio haya ya wananchi wakiona tu mtu ambaye hawamwelewi, hawamwamini, wakumbe, yataongezeka pia, alafu itakuwa mbaya zaidi. It has to stop.